Gilly Bonny Online TV.
Kumekucha kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mamamba wawili kwenye soka letu la nyumbani hapa, kwa maana ya msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara na mchambuzi kutokea kwenye kituo cha EFM kupitia Sport HQ, huu si mwingine ni Jemedari Said. Baada ya Haji Sunday Manara kutoa kashfa kwa mchambuzi Juma Ayo kwamba amekuwa akiomba misaada na kumpiga vizinga rais wa Young Africans Eng.Hersi Said, kiasi cha kwamba kilipelekea Jemedari Said naye kukasirika na kuingilia kati hili jambo la kuona kama Juma Ayo hakufanyiwa fair, kwa sababu kwenye mpira watu wengi wanaomba, inategemea, kuna wengine wanaomba kina GSM, wengine wanaomba kina Asas, wengine wanaomba kina Azam, lakini pia kuna wengine wanaomba kina Eng.Hersi, wengine wanaomba kina, kila mmoja ana namna yake ya kwenda kuomba. Kwa hiyo kwenye mpira kuomba ni jambo la kawaida, lakini pia amemjia juu sasa Eng.Hersi Said kwa sababu kwamba yeye ndiye aliombwa na Juma Ayo kuhusiana na shida binafsi za Juma Ayo. Yeye alichukua zile message na kumuonyesha Haji Sunday Manara, na ndipo imeenda kuzua taharuki sasa hivi. Kupitia peji yake ya Instagram, Jemedari Said binti Kazumari aliandika kwamba kwa hiyo viongozi wanaomba msaada na vijana wakiwa na matatizo, alafu hao wanaonyesha hayo mawasiliano kwa chawa. Ubinadamu kazi sana ise. Halafu kutwa kucha kujitia makanzu na tasbihi mikononi, mara mnatoa misaada kwa yatima kisa kuna kamera, kumbe mnataka kuonekana na watu. Amezungumza maneno hayo baada ya Eng.Hersi kuonyesha zile chatting kwa Haji Manara kwamba yes, Juma Ayo amekuwa akiniomba hela hivi na vile. Akasema kwamba nimepata tabu kidogo baada ya kuona andiko la shutuma dhidi ya mwandishi wa habari Juma Ayo. Nikauliza kosa lake hasa ni nini? Kuandika alichokiandika kuomba msaada aliomba kwa hao viongozi. Kama kuandika si kutoa maoni yake tu, tulikuwa na namna nyingi za kumjibu kutokana na andiko lake na kile kinachotokea uwanjani. Kwanza kumwandama kwa kuwa aliwahi kuomba msaada baada ya kukwama. Mbona kama ushamba, halafu unafanya watu wa mjini na sio sisi kutoka mashamba. Umeelewa? Kwa hiyo anasema kwamba kuomba na kwenda kuonyesha message ni ushamba, kwa sababu mtu amekuomba kwa sababu pia amekuwa na shida, ndio maana ameenda kukuomba. Lakini sasa wewe unatoa zile message ya kwenda kuonyesha watu wengine, anasema ni ushamba, na vitu hivyo vinafanywa na watoto wa mjini, sio watoto wa shamba, wakati vitu vyote vimezoeleka kufanyika na watoto wa shamba. Amesema binti Kazumari. Kisa kuomba msaada basi asitoe maoni yasiyopendeza. Umeelewa? Amesema kwamba kisa kutoa msaada ametoa ni asitoe maoni ambayo yasiyopendeza. Sasa ameenda mbali zaidi ya binti Kazumari na kusema kwamba na kumjia juu Eng.Hersi ambaye muda wote anaonekana na makanzu, muda wote anaonekana na matasbihi, mara ameenda kwenye vituo vya watoto yatima kutoa misaada, mara ameenda huku na kule, lakini kumbe hana ubinadamu, kwa sababu mtu anayekuomba anakuomba shida kwa siri inakuwa haina maana ya kutoka na kwenda kuitoa siri yake kwa watu wengine, kwa maana hata dini zetu huwa zinatukataza kwa namna hiyo. Kwa hiyo alichokifanya Eng.Hersi amekosea kwa madai ya Jemedari Said kwamba hana sifa ya kuwa kiongozi, kwa sababu moja ya sifa ya kuwa kiongozi ni kuhakikisha kwamba anaweka sawa na kuwa msiri, kutunza mawasiliano baina yeye na mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kitendo alichokifanya Eng.Hersi Said kimeenda kumpelekea binti Kazumari Jemedari Said kuona kama rais wa Yanga amekosea, na amesema kwamba muda mrefu rais wa Yanga amezoea kuonekana muda mrefu akiwa amevaa kanzu, akiwa na tasbihi, limekuwa ni vazi lake pendwa, kitu ambacho binti Kazumari amesema kwamba mnavaa makanzu na mnashika matasbihi muda wote, lakini kumbe hamna chochote zaidi ni udhalilishaji. Na ameenda mbali zaidi na kusema kwamba kama leo Juma Ayo zimetolewa meseji zake, kuna wangapi ambao wameomba na je meseji zake zikoje? Kitu ambacho amekuwa kioji Jemedari Said kwenda kwa Eng.Hersi, lakini pia kumvaa Haji Sunday Manara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.